Haleluya, haleluya. Ninawasalimia tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mama Reverend Apostle Liliane Kababa. Nawapenda sana kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nakuya tena tuongee kuhusu neno la Mungu. Kama kawaida kila siku tunaongea tu kuhusu neno la Mungu. Nikizani tutaendelea tuna neno letu la juma jana. Juma jana tuliongea kuhusu upendo wa Kristo, na leo tutaenda kuongea kuhusu upendo wa bibi na bwana katika nyumba, kwa maana upendo ulitoka mbinguni. Biblia inasema ya kwamba Kristo alitupenda kama sisi hatujampenda, na pia akaleta ndoa, na hiyo ndoa njo tunaenda kuongea kwa hayo, na njo maana naita kwamba upendo wa bibi na bwana. Bila kukawia tutaenda katika Waefeso 5 mstari ya 22, kisha tunaruka katika mstari ya 25. 22 inasema ya kwamba bibi, heshimu bwana yako kama vile unaheshimu Kristo. 25 inasema ya kwamba bwana, penda mke wako kama vile Kristo alipenda kanisa na akajitoa juu ya kanisa. Hapa kuna vitu viwili, kuna upendo na heshima, yote mbili inatembea pamoja. Mungu ni mzuri, mwenye aliumbaka vitu mbili mbili. Anaumba mikono mbili, anaumba mikono mbili, anaumba macho mbili, vitu yote biwili biwili juu bisaidiane. Kama hakuna upendo, hakuna heshima. Na kama hakuna heshima, hakuna upendo. Mungu aliona ya kwamba Bwana hakukuwa na upendo na akampatia ile obligation ya kupenda. Mungu akaona tena ya kwamba bibi hakukuwa na heshima, akampatia ile obligation ya heshima. Na njo unaona hiyo vitu mbili iko napigana sana ndani ya nani ya ndoa. Ndoa haiko naendelea juu ya ile vitu viwili. Na ingawa wenye ndoa ama wanandoa hawako wanaelewa ya kwamba hii ni neno kutoka kwa Mungu, na njo unaona wote wako wanazongana kwa ajili ya hiyo vitu viwili, upendo na heshima. Ingawa ya kwamba wanandoa wanaelewa ya kwamba hii neno inatoka kwa Mungu na mimi nahitaji kuheshimu hii neno, kwa maana Mungu njo alileta ndoa na akanipatia mie bwana kupenda mke wangu, akanipatia mie bibi kupenda bwana nani, kuheshimu bwana yangu. Hakuna mtu angelicheza. Lakini kitu inawasumbua ni kwa sababu hawaelewe ya kwamba hii neno ilitoka kwa Mungu. Ninataka unisikie vizuri kwa umakini. Wewe mwenye unaoa na wewe mwenye unaolewa, wewe mwenye utaoa na wewe mwenye utaolewa. Wakati utasikia hii video ama kuiona, inahitaji ukamate neno yako kama vile mwanaume na mwanamke, na ukamate neno yako kama vile mwanamke. Wakati yenye mutakuwa katika ndoa, kila mtu aendeleshe ile yenye Mungu alimpatiaka, itakuwa heshima sana mbele ya Mungu. Unajua, wakati wewe bwana unakamata unaenda kupenda bibi mwingine kule nje, sio kusema ya kwamba unakosea huyu mwanamke, lakini tayari umekosea Mungu na umekosea pia mke wako. Kwa maana ile upendo yenye Mungu alikupatia uifanye ndani ya nyumba yenu, unaenda kuifanya nje. Na wewe mama, ingawa pia unakamata bwana mwingine kule nje, sio kusema unakosea huyu bwana, lakini umekosea pia Mungu. Kwa maana unakamata ile upendo na heshima unaenda kuipatia ule mtu wa kule nje pale ya kupatia bwana yako. Na ni makosa sana mbele ya Mungu. Kwa maana wakati utafika mbele ya Mungu, kila mtu ataleta raporo yake mbele ya Mungu. Utasema nini wewe bibi? Utasema nini wewe bwana? Mungu alikupatia bwana wewe mama, Mungu alikupatia bibi wewe baba, lakini haukufuata yenye Mungu alikwambia wewe baba ya kusema upende mke wako, na wewe mama ya kusema uheshimu bwana yako. Na tukiangalia mzuri, vyote biwili binatembea pamoja. Bwana unapasha kupenda mke wako pia na kumheshimu. Bibi unapasha kuheshimia bwana yako pia na kumpenda. Vyote binaenda pamoja. Na ndio maana nakwambia kwamba Kwenye kama hakuna heshima, hakutakuwa hako pia upendo. Kama hakuna upendo na heshima haitakuwako. Sasa inahitaji tujikaze, tukamate ile vitu viwili tubitie katika ndoa zetu ili tupate kubarikiwa. Wakati yenye tunafata hii maneno hii yenye Mungu alisema katika ndoa, tutaona baraka inatushukia na Mungu atatupenda sana. Mimi niko najitia na mimi katikati, kwa maana na mimi ni mwanandoa na mimi niko marie, niko na bwana yangu. Nataka ndoa zote zisimame zikikamata hii maneno mbili, mama kamate yake na baba kamate yake, ili Mungu abariki. Biblia inasema katika Proverbe 18 verset 22, inasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema na anajipatia kibali kwa Bwana. Kitu chema kenyewe, kitu chema ni nani? Kitu chema ni ule mwanamke mwenye Mungu alikupatia. Alikupatia naye unapaswa kumutunza, kwa maana kitu chote chema kinatunziwaka. Kinatunziwaka. Kitu chema kinatunziwaka. Huku unakiangalia kisiharibike, kisifanye hivi, na kila siku nawaambiaka kwamba mwanamke anakuwa kama vile maua, ni kuimwangia mai asubuhi na magharibi. Kama huwa uone ya kwamba huyu mwanamke ni kitu chema, basi unakosea mbele ya Mungu. Kwa maana Mungu ndio anasema apataye mwanamke apata kitu chema na anajipatia kibali kwa Bwana. Unapata kibali kwa Bwana kwa maana unapata mwanamke. Abakusema apataye mwanaume. Unasema apataye mwanamke anapata kitu chema. Wababa wengi wanadharau wa bibi yao, hawako wanaona kama ni kitu chema, kwa maana wasome Biblia na wajue maandiko. Biblia inasema apataye mwanamke, apataye mke apata kitu chema na anajipatia kibali kwa Bwana. Unapaswa kujua kwamba ule mwanamke mweko karibu yako ni kitu chema, ukitunze. Mama akalia, uyue ile machozi ni ya Mungu. Na hautabarikiwa hata siku moja. Upende au kupenda, hautabarikiwa, hautabarikiwa. Kama unafurahisha ule mwanamke mwoko naye, utaona unabarikiwa sana. Chozi la mwanamke ni libaya sana baba. Acha unisikie, chozi la mwanamke ni libaya sana. Na changamoto mingi yenye iko katika ndoa ni juu wanandoa hawasikilizane. Hawasikilizane, unakumbana kila siku na utaona namna ya kiuchumi hakuna. Hakuna, kwa maana mama anasidika kila siku, analia kila siku, na Mungu anafunga mbinguni. Sasa nawaambia ya kwamba mkuwe pamoja. Mkuwe pamoja. Baba, penda bibi yako kama vile Mungu alikwambia. We mama, heshimu bwana yako. Heshimu bwana yako. Ndio kitu mimi nilikuwa napenda kuambia kwanza siku ya leo. Tutaongeza hapa tena juma kesho, basi Mungu aendelee kuwabariki.